Dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 90 za mchezo huo zimemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1 kama ambavyo mwanamichezo wetu Jacob Kapaya alikuwa shuhuda wa mchezo huo, na hapa anatupa simulizi kwa kila kilichojiri ndani ya dakika 90 za mchezo huo.
Ya, kwa sababu naona Che Malone bado hajawa fit sana.
Asianze kwa sababu hajakaa fit kivile.
Performance walioonyesha especially first half was amazing kwangu.
Yes, ilikuwa ni dakika ya 8 ya mchezo ambapo mchezaji wa KMC ambaye ni Rashid Chambo aitupia chuma cha moto kwenye lango la Simba kabla ya mchezaji wa Simba Steven Desse Mukwala kuokoa jahazi katika mchezo ambao tumeshuhudia ulikuwa ni vuta ni kuvute.
Lakini bado anakuja tena Simba, Joshua Mutale, Mukwala, moto ni moto tu, amekutana na moto wa Uganda International Steven Desse Mukwala. Hakutaka kumpa mtu lawama, alichokifanya ni kuwafurahisha wana Simba kwa kuandikia goli la pili. What a skill and what a finish!
Baada ya dakika 90, kocha wa KMC ambaye ni Adamu Mbwana ameeleza nini ilikuwa sababu ya kupoteza mchezo huo.
Performance walioonyesha especially first half was amazing kwangu, na imani tukiendelea kutrain zaidi tutapata kitu bora zaidi. So tumecheza na Simba, ni timu ambayo experienced players, wana technical bench nzuri. Of course tulifahamu namna wanavyokuja kucheza, that's why tuka apply kucheza mid block zaidi, na wakizidi kusogea upande wetu tucheze low block, kujaribu kuwa hard kwenye hizo counter attacks. Nafikiri dakika ya 8 au ya 10 tulifanikiwa kupata goli kwa namna hiyo. Na tulipata pia, pengine tungekuwa makini zaidi tungeweza kupata magoli mengine kwa nafasi ambayo tulitengeneza kwenye hizo counter attacks. So nafikiri tu niseme niwapongeze wachezaji, of course haikuwa rahisi, wamejitahidi kadri ambavyo wameweza na plan ilienda vizuri kwa asilimia fulani, lakini niwapongeze pia Simba, wameweza kutumia hizo nafasi ambazo makosa madogo madogo tuliyoyatengeneza na wakaweza kupata ushindi.
Kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha Simba ambaye ni FADLU Davids ameeleza ugumu wa mchezo wa hii leo.
Yeah, very difficult. Like we said,
Mchezo ulikuwa mgumu sana kama ambavyo tulisema awali. Tulianza tukiwa hatuna kasi kwenye mpira na mara kadhaa tulikuwa nyuma kwenye matukio, ikapelekea kuruhusu goli la mapema na kufanya mchezo kuwa mgumu zaidi kwa upande wetu. Wakati mwingine tunahitaji kuwa hivi ili kurudi kwenye maelekezo na kurejea mchezoni. Nafikiri kabla ya mapumziko tulistahili kuongoza mabao 3-1 au mabao 2-1, lakini mwisho wa siku vijana walibaki kwenye mpango wetu na kukamilisha kazi. Tunashukuru tumepata alama 3 na hakukuwa na majeruhi.
got the job done in the end. Alhamdulillah, no injuries and 3 points.
Katika hatua nyingine, nimefanikiwa kukutana na mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni Murtaza Mangungu, naye akavunja ukimya juu ya imani yake kuelekea ubingwa wa msimu huu.
Ligi inaendelea. Jambo kubwa tu kwamba tunashukuru tumeweza kupata ushindi katika hiyo mechi, na sasa hivi tunaweka umakini kwenye mechi zilizobaki, lakini pia tunaendelea na mashindano mengine ambayo sisi tunaendelea nayo, mashindano ya Afrika na kombe la CRDB Confederation. Kwa sasa mechi zote zilizobakia zina umuhimu. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yatahusu kwa ajili ya mechi zetu zote zilizobaki kama nilivyosema awali, na mpaka mwisho ndo tutaweza kujua nani mshindi wa ligi. Tuko kwenye hatua ya fainali. Tuko kwenye hatua ya fainali, kwa hiyo mchezo utaenda kucheza wa kwanza huko na mwingine tutacheza hapo. Sisi hatuna wasiwasi wa kucheza mechi yoyote. Tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa maandalizi yote yanaenda vizuri. Tunashukuru kwamba serikali imetuunga mkono katika maeneo ambayo tuliona kwamba yana umuhimu kufanyiwa hivyo, na tunaendelea na maandalizi mengine.
Kwenye mchezo wa hii leo, mchezaji Che Fondoh Malone ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Mashabiki wa Simba kutokana na aina ya mchezo uliopo mbele yao wametuma ujumbe kwa benchi la ufundi.
Mimi jina langu naitwa Mswadi Kuswaibu maarufu Ustazi Simba kutoka mkoa wa Kagera ila Misenyi. Mchango wa Shamaloni kwa sababu ametoka kwenye injury, kwa sababu amekaa nje nafikiri kama mwezi mzima. Sasa inakuwa hajaiva vizuri sasa. Lakini kwa sababu mpira wa nani mechi ya tarehe 17 ina ugumu kwa sababu wale watu ni wagumu sana wale. Ni wagumu sana. Sasa pale nyuma, kwa ushauri wangu, kama anaona vipi asimuanzishe sana Shamaloni. Ile spidi yake haijakaa sawa.
haijakaa sawa. Kwa hiyo inakuwa inastahili anzie nje. Sije sasa akapata akaguswa guswa, mambo yakawa tofauti kama tulivyotarajia.
Naitwa Karen. Ya, kwa sababu naona Che Malone bado hajawa fit sana. Nadhani ana match fitness vizuri. Ya, ningeanza na pacha ya Hamza na Chamou. Ya, ile ningependa ianze kutokana na aina ya tough game, alafu na Berkane mipira yao mingi ni ya juu kama walivyokuwa Stellenbosch. Kimo cha Karaboue kidogo kitatusaidia tofauti na Che Malone.
Yes, usichokifahamu juu ya uwanja wa KMC, inapotokea mvua imenyesha, eneo la VIP, wageni waalikwa na viongozi wa timu mbalimbali hutafuta eneo la kwenda kujificha. Kutoka hapa uwanja wa KMC Complex, mimi ni Spiderman Jacob Kapaya wa Sports Extra ya Clouds FM.
Ripoti ya Spiderman Jacob Kapaya hiyo kutoka pale KMC Complex juu ya mchezo baina ya KMC wakusanya mapato kutoka Manispaa Kinondoni wakikubali kipigo cha 2-1 dhidi ya mnyama Simba. Lakini kabla ya mchezo wenyewe, Malusu pamoja na Lissu, Simba wanaibuka na ushindi wa 4 mfululizo ambao unawafanya watengeneze tofauti ya alama moja baina yao na bingwa mtetezi ambao ndio vinara Yanga, ambao sasa hivi wametofautiana alama moja tu, sio?
Sahihi, alama moja. 69-70.
Ngapi?
69-70.
Inawezekana katika mbio hizi za ubingwa msimu huu Simba ndio wakawa ni threat zaidi, kwani mara zote timu inayotokea nyuma katika mazingira kama haya inaweza ikawa na saikolojia bora ya kupambania ubingwa huku ikitoa shinikizo kwa yule aliye juu kwenye msimamo.
Mi nadhani ambao ni
Unajua, nakumbuka hata kauli ya kocha Hamdi aliwahi kuzungumza kwamba ni bora akawa nafasi ya pili. Hamdi Miloud.
Miloud Hamdi.
Yes, alizungumza siku moja bana, ni bora akae nafasi ya pili.
Au yeye ndo anafukuza.
Anafukuza mwizi. Sasa mechi zimesalia chache, alafu sasa hivi yeye anafukuzwa, alafu ambaye amekuwa kwenye momentum sasa hivi ni Simba.
Yeah. Yeye ndo anafukuziwa.
Simba Sports.
Pressure inakuwa kwa yule aliye juu.
Inategemea na ambaye yupo juu ni nani. Unajua kwa mfano ukienda La Liga, Atletico Madrid akikaa juu kama kinara, alafu nyuma yake kuna Barcelona au Real Madrid, Atletico Madrid lazima apate pressure kwa sababu squad ambao wanayo, inawezekana pia experience ya wachezaji. Lakini anapokaa juu Barcelona ama Real Madrid na akiwa labda na kikosi kizuri na msimu mzuri, ni ngumu kusema kwamba pressure itamuingia. Hao Young Africans ambao tunasema kwa sababu labda Simba yupo nyuma yao, wanaweza wakaingiwa pressure na mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Na katika hizo mara tatu mfululizo wachezaji ambao wana experience ya kuchukua ubingwa ni zaidi ya 8.
Okay.
Kwenye kikosi cha kwanza Stephen Aziz Ki, Clement Mzize, Abdulrazak Hamza, Dickson Job, wote wana experience, wakina Khalid Aucho kama akiwa fit. Manake
Huyo Hamza umemtaja wa Simba huyo. Abdulrazak.
Ibrahim Ahmad Baka, kumradhi Ibrahim Ahmad Baka.
Yeah, Baka of course. Oh yeah, oh yeah. Watu kuna tetesi za usajili sasa hivi zinaendelea.
Wasio akasema kwamba tayari kashaenda.
Wasio kusema ndio huyo. Code ndio hiyo.
Kwa binafsi nadhani ni aina ya timu kwa Young Africans, kama pressure ikawaingia nitashangaa kwa experience ambayo wameipata kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo back to back. Labda kikosi chao kiwe kimechoka, lakini I don't think pressure psychological inaweza ikawaathiri.
Yeah.
Yeah, mimi sitaki kuirule out moja kwa moja pressure kwa Young Africans kwa aina ya msimu ambao wamekuwa nao, kwa kile ambacho Lissu amekisema by the way, kwa maana ya kwamba ingekuwa Hispania Atletico amekaa pale juu, basi Real pamoja na Barca wasingekuwa na ile idea kwamba okay, maybe huyu ni mtu ambaye tutapata shida kumfukuza, ama Atletico mwenyewe kutokuona pressure kwamba hawa watu wako nyuma yangu na wamezoea kukaa hapa juu. Kwa kesi ya Young Africans msimu huu, yes, they've been on top kwa misimu mitatu mfululizo, lakini msimu huu, let's be honest, wamekuwa na nyakati nyingi ambazo zina mchanganyiko ambao unakupa jibu la mwisho kwamba sio mfululizo bora sana wa kiwango. Kwa hiyo Simba ku catch fire katika mazingira kama haya, kubakisha wigo wa alama moja, kuna namna fulani itawaongezea pressure kama Young Africans kwa kile ambacho pia wanapaswa kukifanya kwenye mchezo ambao imesalia, na whether or not watakubali na hiyo pressure itawashinda, watashuka chini. Nafikiri ni swali ambalo sasa linabakia kwao. Lakini pia kwa upande wa Simba nafikiri inawafanya kuwa calm zaidi, kwa maana ya kwamba tunayemfukuza it's just one point, bado tuna game dhidi yake.
Kwa hiyo kidogo inakuwa na mazingira fulani ambayo kwao ni ya utulivu. Kwa Yanga kuelekea kwenye game kama watacheza ambao ni 1v1 baina yao na Simba Sports, ambao ninaamini inaweza kuamua bingwa kama itachezwa again. Kidogo inaweza kuwa ni mazingira ya pressure zaidi kwao kuliko yule ambaye yuko kwenye nafasi ya pili ambaye anakuja akiwa anafukuza mwizi. Unajua mwizi anapofukuzwa na yule mwizi mwenyewe, you can imagine yupi ana feel pressure zaidi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo nafikiri Yanga, Simba kushinda polo vyake, kumaliza clean na kubakisha hiyo alama moja, yes, kuna alama fulani kidogo inawajengea mazingira ya pressure zaidi kuliko ambavyo Simba Sports walio katika nafasi ya pili.
Kuna msemo ambao kupitia Mkazuzu kwenye Instagram account yake ameuandika pale, kama unaweza kumfollow ama kwenda kucheck kwenye Instagram account yake, ameandika juu ya Joshua Mutale. Wakisema kwenye maisha unahitaji kuwa na subira. Mutale ni mmoja wa wachezaji wa Simba waliokutana na shinikizo kubwa kutoka ndani na nje ya klabu hiyo. Lakini kwa mechi za karibuni ameonekana ndiye top performer katika utekelezaji wa majukumu anayopewa na mwalimu David FADLU.
Yeah.
Sasa swali ni je, tunaweza kusema sasa tunauona umuhimu ama Simba wanauona umuhimu wa klabu yao kushiriki katika mashindano mengi, kwa kuwa pengine bila Simba kushiriki kwenye kombe la shirikisho na sasa hivi kwenye hatua ya fainali, tusingeshuhudia rotation ya kikosi chao kwa kiasi kikubwa, ambao ndicho
Kimempa nafasi Mutale.
kimempa nafasi Mutale
Kimempa nafasi Joshua.
Second chance.
second chance, na sasa ana prove kwamba yes, ana kitu na anaweza kuwasaidia Simba kufika mbali.
Yeah, nachoamini kitu kimoja, Joshua, there's a good player in there, lakini kuna namna fulani alikuwa ameshindwa kuendeleza kwenye kile alichokifanya kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani baina ya Simba na Yanga. Kama unakumbuka performance yake kwenye ule mchezo ilikuwa ni bora sana, lakini baada ya pale tukaanza kuona taratibu anaanza kushuka kwenye daraja lake, na ndio kwenye idea ya Simba kuwa na mashindano mengi msimu huu na rotation ya kikosi kulazimika kutoka kwa upande wa kocha na benchi la ufundi kwa ujumla, imesababisha pia hata na yeye kupata nafasi nyingi zaidi za kuonekana na kuweza kujiuliza mara nyingi zaidi na kumlazimisha coach amtazame kwa namna tofauti. Lakini achilia yote hayo ambayo ni sahihi sana kuhusiana na Mutale kwa jinsi ambavyo watu watatazama, mimi naitazama katika eneo la FADLU Davids na kitu gani amekifanya kuhakikisha kwamba ana manage huyu mtu afikie hapa. Vyanzo vyangu mimi vilikuwa vinaniambia kwamba inside the club Joshua Mutale ni moja kati ya wachezaji ambao benchi la ufundi wanamtazama katika positive way sana, kwamba ni mtu ambaye kwenye kiwanja cha mazoezi atakupatia 100%, atafanya vizuri, utamwagiza kwa nafasi ambayo unahitaji afanye majukumu fulani atatekeleza. Lakini pia hata kwenye timing, kufika mazoezini na kukamilisha majukumu, sio mtu ambaye atakuletea shida, japokuwa of course mara nyingi Simba wanasafiri kwenye basi moja wanakwenda pamoja kiwanjani, lakini ni mtu ambaye punctuality sio shida kwake. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuna kitu kocha alikuwa anakiona kwenye mashindano, kwa mfano ya CRDB Federation Cup, kila alipokuwa akimpatia nafasi Joshua alikuwa anakileta, lakini akawa anaona huyu mtu bado anashindwa kuleta hichi kitu kwenye grand stage, kwa maana ya kombe la shirikisho na pia ligi kuu. Kwa hiyo namna gani ya kuendelea ama namna gani ya kuweza kufanikisha hicho kitu kipatikane kwenye ligi kuu, kwenye mashindano makubwa, michezo mikubwa zaidi, ni kuendelea kumtafutia namna ya kumpatia nafasi taratibu. Na ndio maana kuna wakati mashabiki wa Simba walikuwa kuna wakati wanalalamika hawataki kabisa apewe nafasi kwenye ligi kuu, lakini coach bado aliendelea kumtupia taratibu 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 taratibu, na leo hii ama kwa siku za hivi karibuni imeonekana sasa kuanza kulipa, kwa sababu you can say asilimia kubwa wachezaji ambao ni nyota wa Simba wameanza kushuka kwa maana ya fitness. Unajua watu wamechoka mechi nne ndani ya muda mfupi namna hii, kwa namna fulani daraja lao limechoka, lakini at the same time mind you, Mutale alikuwa hajacheza dakika nyingi, kwa hiyo yeye bado ana fit legs, bado ana nishati kubwa zaidi, amekwenda kushow up katika wakati ambao Simba walimhitaji zaidi, na sasa hivi hata wale walikuwa wanapiga kelele maybe Mutale kuelekea msimu ujao asiwepo kwenye timu kwa jinsi ambavyo amecheza, kwa sababu watu wanatazama nafasi za wachezaji wa kimataifa kuwa ni chache na expensive, kwamba huyu mtu anayebakia awe ni wa daraja la juu wa kuisaidia timu.
Okay.
Wakaanza kumuondoa Mutale kwamba huyu bana maybe it's just, unajua it's just not meant, inawezekana hata haijapangwa iwe hivyo baina yake na Simba, tumwache aende msimu ujao.
The squad player.
But now nafikiri hata mashabiki wengi wa Simba watasema okay, huyu ni mchezaji ambaye hata kwenye kombe la shirikisho duru ya kwanza kule Morocco anaweza kuwa na impact kwenye final kama angepatiwa nafasi. Kwa hiyo ni scenario namna hiyo, na mimi binafsi nampatia zaidi credit FADLU Davids kwa namna ambavyo ameweza kumanage mchezaji na hatimaye sasa anaonyesha tija kwa Simba Sports.
Yeah. Kwa Simba Sport na hii pia ukisikia hata mashabiki wakizungumza na Jacob Kapaya, unajua mchezo wa mpira miguu mchezo wa hadharani. Leo unaweza kuamini kwamba watu wanatoa comment positive kwa Chamou Karaboue.
Kila mtu anaona. Ambaye
Yaani Che Malone yasubiri Aanze.
Karaboue aanze.
Kwa hiyo unaona football ni mchezo ambao unahitaji muda.
Time.
Nadhani hata hii pressure ilitokana na naweza kusema kwamba maybe watu wa Simba wachache sana ambao walikuwa wanaamini pengine timu yao ingekuwa kwenye daraja hili walionalo hivi sasa. Sasa kama ambavyo walivyokuwa wanaona inawezekana, inawezekana, wakawa wanatamani kuona makubwa zaidi ndani ya msimu huu. Kwa hiyo kadi ambavyo walikuwa wanaona wanaelekea kwenye nchi ya ahadi pasipo kutarajia, wakawa wanalazimisha hata baadhi ya vitu vitokee kwenye wakati ambao maybe ulikuwa ni bado. Kwa sasa hivi unaona timu inakwenda kwenye njia sahihi, kocha anapata time, vitu vinaanza kulipa.
That's right.
Sasa hivi hata wale wachezaji ambao walisajiliwa kupitia daraja ambalo walikuwa nalo huko walikotoka wanaanza kudeliver. Kwa hiyo nadhani mashabiki pia na wenyewe wapewe elimu namna ya kutafsiri kitu tunasema adaptation
Yeah.
Yeah, sahi
kwa mchezaji, kwa wachezaji.
Mazingira.
na hapo hapo kwanza mimi na different perspective na Mutale, nitakuja nikupe, lakini hapo hapo kwenye mashabiki kupata kidogo uelewa wa ziada. Wadau ambao tunaishi kwenye ulimwengu wa mpira sasa hivi tupambane sana ku understand the game of football. Sisemi kuna watu wa understand the game of football, lakini mimi nimeshuhudia wachambuzi wakikurupuka, wakiongea vitu ambao baadaye vinakuja vina backfire.
Yeah.
It happens, inatokeaga.
Sure. Inatokea.
Kuna watu washai kumkataa Virgil van Dijk akaja kuwa ndo beki bora kwenye Premier League. Wachambuzi wakubwa tu, it happens.
Yes.
Lakini nadhani kwetu imekuwa watu wanafanya hivyo kwa haraka sana without just reasons. Yani hana sababu ya msingi, anasema huyu mchezaji galasa, mmepigwa. Ukienda in depth bwana, tufafanulie. Yani kwa nini wamepigwa? Flaws zake ni zipi? Kwa nini hafit? Kwa nini hafanya vibaya? Hawakwambii moja kwa moja. Wanafanya eye test. Yani wanachoona kwa macho, kwa sababu wao labda wana experience ya kutazama game, wana experience ya kuzungumzia mchezo, sometimes wanakurupuka.
Oh yeah.
Mwisho wa siku hii ndio inatengeneza paka kwa upande wa mashabiki sasa wanamkataa mchezaji kwa mapema.
Sure.
Kwa Joshua Mutale mimi sikuwahi kumkataa kwa sababu nilimwangalia kwenye jicho la mpira. Niliangalia mchezaji ana flaws gani na kitu gani ambacho kinamsumbua. Kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa asilimia kubwa mimi kwa upande wangu ni pressure ya team. Kwa sababu so far kinachomfanya Joshua Mutale aperform ni kwamba ana confidence.
Yeah.
Kwenye game dhidi ya JKT alifanya kazi kuhakikisha kwamba Simba inapata alama tatu. Kwenye game dhidi ya Pamba alitoa assist ama sio key pass ile ambayo ilienda kwa Mukwala. Leo kapiga assist zote mbili ambazo magoli kafunga Joshua Mutale.
No. Na amepewa tuzo ya mchezaji bora wa mechi.
Tuzo ya mchezaji. Kwa hiyo fuatilia alama hizi 9 takriban ambazo Simba kazipata.
Yeah, yes.
Na mind you, kumbuka ratiba ilikuwa vibaya mno.
Yeah.
Baya mno.
Yaani ndani ya siku 10 Maluso alikuwa ananicheka hapa, nilikuwa nahesabu kwa vidole. Nilichokuwa nahesabu. Ndani ya siku 10, yani tangu tarehe 2 mwezi huu mpaka tarehe 11 Simba wamecheza 4 games
Mpaka tarehe 11 leo.
Four
Sio mchezo.
na wamepata ushindi katika michezo yote.
games, yeah.
Imagine kila baada ya siku 2 una game, kila baada ya siku 2 una game. Kwa Joshua Mutale ame step up katika nyakati ambazo ni very very crucial. Na pia kuhusu aina ya uchezaji wa Joshua Mutale ni kitu kingine cha kuunderstand. Joshua Mutale ana excel kwenye dribbling, anajua sana kukokota mpira. Nilichokiona mimi kwenye game za hivi karibuni ambacho kwenye game za nyuma sikukiona ni kwamba kuna chemistry imejengeka baina yake yeye na wachezaji ambao wapo naye Simba. Kwa mfano goli ambalo lilipatikana la kwanza la Joshua Mutale. Umeona ile combination play?
Inaitwa kampa kampa tena au inakuwaje?
Umeona ile
Single through pass ile.
Sema hiyo ni brand ya watu wengine. Kampa kampa tena.
Ama gusa, acha tuende kwako.
Kaka watakuwa wachezi unajua.
Simeona pale.
Mwanzoni Simba ilikuwa almost kila mchezaji anajaribu kuprovide ama kuonesha ubora wake yeye binafsi. Jean Charles Ahoua atajaribu kufunga ama kutoa assist yeye mwenyewe binafsi. Mukwala atajaribu kufunga, Ateba the same, Kibu atajaribu kufanya the same. Kadri siku zinavyozidi kwenda, this team has chemistry.
Yeah.
Yaani huwezi kufanya ile mambo kama hamna chemistry. Joshua Mutale ameonekana kwamba ni piece ya muhimu sana kwenye ile chemistry kwa sababu Jean Charles Ahoua amekuwa na tabia ya kudrift pembeni, kudrift wide. Leo kama umetazama hii game, Joshua Mutale kwa asilimia kubwa ndio alikuwa kama ana occupy ile eneo la nyuma, akati Shimoni anasema eneo la namba 10.
Ni ma striker.
Kibu akawa anafanya runs za kuingia ndani ya box ambazo zilikuwa deadly. Pale ndo ulikuwa unaona combination play ambapo zilikuwa zinafanyika. Joshua Mutale pia kwa Simba kwa sababu ana silaha ya Jean Charles Ahoua kwenye set pieces. Joshua Mutale ni mchezaji ambaye kwa Simba ukitoa Mpanzu Mchezaji ambaye anaweza akaingiza wachezaji wa timu pinzani kwenye foul trouble ni Joshua Mutale kutokana na spidi yake na ukokotaji wake wa mpira. Kwa mfano leo Baleko alichukua kadi kwa ajili ya timu kwa sababu ya dribbling ya Joshua Mutale.
Sahi.
Mshikaji kidogo ni mfupi, ametitia, low center of gravity. Kwa maana yake kumpokonya mpira ni ngumu, alafu ana speed.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda na watu wangeendelea na kelele, wachambuzi wangeendelea kukosoa vitu bila kutazama in depth. Manake mchezaji huyu alikuwa anaondoka ama alikuwa anapotea kwenye mipango ya Simba.
Sure.
Sasa perspective yangu ya mwisho ambayo nadhani hii ndio inanifanya mimi nisimalize maneno. Maybe Joshua Mutale sasa hivi anacheza na extra motivation. Ushamsema sana, ushamtukana sana. Maybe sasa hivi yuko motivated.